Wagwan wadau, namna gani wazee? It's been a long week na unajua tukifika siku kama hii tunasema weekend is approaching, na unasema weekend bila sport, by the way, hiyo si weekend, and that is why tunasema kwamba we are here as Jamvi la Spoti kukuletea burdan moja bomba kabisa, murwa kabisa, tuweze kujua yale ambayo yanaendelea kwenye ulingo wa spoti. I go by the name Komanda wa Spoti. Shukran sana wase for the support ambayo mnatupatia pale mitandaoni. So bila kupoteza wakati, karibu kwenye kitengo cha siku ya leo, Jamvi la Spoti. Niko naye msee mzima hapa. Hii ni msee mzima ama ni mzee mzima? Vile tu utapenda. Anaitwa Onyae ama comedian Onyae. It's not the first time by the way kukua hapa. Alikuwa tukianza hii maneno, shabiki sugu wa Manchester City pale. Ukisema mbaya kuhusu Haaland, sijui atakufanyia nini, but acha tumkaribishe first of all atuambie vile mambo yako. Bwana wenye, salimia bwana.
Yes. Karibu bana. Na leo nilikuwa na kufuatilia kwenye TikTok nikakwambia utoe hiyo jezi yako ya Bayern.
Yes. Ai, hii timu kubwa.
Bayern jana imefanya watu mbaya. Bayern, Real Madrid, unashangaa these big teams.
But unajua ni mwanzo, hatujamaliza UEFA, eh? Ndio tunaanza. So hata ukipigwa the second match si mbaya, unaweza fanya marekebisho pale.
Kama kuna mtu alikula jana, that is kukula ya betting jana na mti.
Ya bet.
Kwa sababu Tuesday ndio wasee wengi sana walishinda bet because hizo games zilikuwa easily predicted.
Ai. Yes. The likes of Borussia Dortmund wakipata ushindi.
Lakini jana timu kubwa Real Madrid na Bayern Munich, jameni.
Mambo iliharibika. But all the same tunasema kwamba UEFA Champions League ndio inaanza by the way. Ni second match. Yeah, so second match bado na kuna like 8 matches kwa hizo pots ndio tumalize pot 1, pot 2, pot 3 zote. So bado sijasema kwamba Bayern ameachilia ama Real Madrid, bado ni kustudy game. Not unless ingekuwa the last one, then tungesema hapo shida kidogo, itilafu.
Unajua pia pale UEFA tuko na new model.
Yes.
Kama sasa hivi venye watu wana strike against the new funding model. Pale UEFA pia kuna new model.
UEFA kuna mambo mapya pale.
Juu sasa hii rules zimechange a bit kiasi.
Yes.
So na feel team ikilalisha kiasi mnaweza jipata mko mbaya, mnatolewa tu.
Ai. Najikuta kwingine. Because initially we had like 32 teams zinakuja kucheza. Hiyo ilikuwa like 4 from every top league, then wanakuja pale. But saizi mambo ilibadilika. Waliongezea more slots, 4 slots zikafika 36 teams. Na ndio tumekuwa tukiangalia pale like in each pot kuna teams 9. Na hizi 9 teams unafaa kucheza 4 away, 4 home. So hakuna ile marudio. Sijui for you hii model unaiona like hakuna home and away matches. Ukicheza kama umecheza na Manchester City home, hauwapati tena away.
Si ndio?
Unapata different team.
Yes. So it's a bit challenging. Inafaa ukae chini like tusome hiyo stuff tena kwa sababu it's a bit confusing sahi.
Yes. Sana sana. Because ukiangalia nimekuwa tu nikistudy online kidogo vile wasee wanachangia kuhusu this model yenye imeanza this season. Wanasema like it's a kind of controlling like football. Wameleta ile wanataka ile dominance ibaki kwa soka. Ama sijui unaonaje like hiyo kitu like ni kutaka the top teams waendelee kuperform na waendelee kukua pale. Mnyonge akipiwa gemu kama tatu hivi sasa kwa pots, it means hakuna chake pale.
Hii vitu unajua football inaenda like as tuna progress football inaenda ikilose ladha. Juu unakumbuka UEFA za kitambo sasa mpaka goals zilikuwa zinamata ukifunga bao kama uko away, that's another advantage.
Yes. Inahesabiwa is an advantage because ukifunga away it means umekonga your opponent ukiwa away. But saizi hiyo haitakuwa na any difference. But of course, as they say, If teams watakuwa na tie ya points, like kwa pot tumekuwa na hii timu iko na same points na hii, na ukiangalia ile line walisema 16 teams zitakuwa zina qualify direct to round of 16.
Yes.
So kama kutakuwa na two teams ambazo zina tie, wataangalia nani alifunga like bao mingi.
Yes.
Unaweza kuwa na same points but like goals uko na mingi ama ndogo kuliko mwingine, so mwenye ako na mabao mob yeye ndiye atapata ile chance ya kuqualify.
Na one thing ambayo pia ime stand out, sahii kuna a lot of games.
Yes.
Hii mambo na FIFA, unajua wamepanga michezo, like games ni mingi. Sahii ukipiga game like una maintain 3 days.
Like ndio, kuna ligi, kuna Premier, kuna nini, kuna UEFA.
So inafaa Alafu unajua pia kuna karibu international break, tunafaa tuende.
Yes, of course ishaanza.
Ishaanza, yes.
Yes.
Na ukiangalia saa, unajua ball sasa imekuwa tu mbaya general.
Like kila siku kuna game.
Kila siku kuna game. Unajua hata kama ni footballer, kila siku ukisikia kuna game.
Si kama kitambo ulikuwa unangoja like ukingoja Chelsea waende kucheza, it's a week.
Inakubo.
Ni wiki moja ndio uende kushuhudia the next match. But for now, bana.
The only
Ukipigwa tena kuna kipigo tena katikati ya wiki.
Hakuna time ya kuheal bana. But the only people I think wenye wana make money sahii ni the clubs themselves. Unajua wasee lazima wabuy tiko ndio wakam game.
Yes. Ndio wakuje kuwatch game.
Yeah, alafu pia pale yani villages kuna ile hall za mpira mtu analipa 30 bob. So hao wasee pia wanaunda do.
Unasema the Theater of Dreams pale.
So pia wasee hao wasee I think ndio wana benefit.
Pale kwa village.
Juu back in time nakumbuka
Pale humu mnalipa ngapi by the way ndio watch game?
Pale home of course kuna of course 30 bob, but unajua it's easier juu ukienda tu kwa restaurant to buy soda, so it's easier.
Yeah.
But inanikumbusha stuff fulani growing up, parents wako wanatakanga tupende ball. So I remember game kaya UEFA, unajua UEFA huwa zinacheza like from 10.
Shida. Usiku, yeah.
So from 10, yani hapo umepanga tu, mkienda kulala hivi unatoroka,
Ni kukula mbio mbio, alafu mlango unajua vile unaufunga. Kama ni ule ambao uko na kakelele kidogo, hiyo siku sijui utatafuta nini ama ni oil upake pale.
alafu unatoka, mzazi anajua tu umetoka.
Yes.
Sasa yani anajua, anakuja tu kuconfirm umekaa saa 6, sasa umekuja pole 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 pole.
Ameenda ama oh, sasa unasema kwamba hapa nimeingia, hakuna mtu amenisikia.
Unapata mzazi amekungoja, unashangaa alikuwa wapi jameni. But yeah, but football bana, football ni passion ya wasee fulani.
Amekuwa wapi masaa mawili? Kabisa.
Yeah, na najua kuna wanaume leo tukirekodi leo ni 3rd of October, the alleged boyfriend's day. Wengi hawajapostiwa. So hajapost.
Hajakuposti, hajakuposti jamani.
So naweza wa advise, you can post your favorite player. Kama ni wa Chelsea, you can post Cole Palmer.
Kabisa. Naeka kijana Cole Palmer. By the way, alimpatia points mingi sana pale last weekend.
Na watu wa FPL by the way last week waliumia.
I'm bragging manze about this guy.
Niko na jamaa kwa group yetu alikuwa the leader na alikuwa na 10 points.
Yeah. Alikuwa na Bruno.
10 points.
Ngoja, League FPL ako na 10 points.
10 points. Na kila mtu alicheza.
Ai, mwambie akujie tips. Na yeye ndiye anaongoza.
Na yeye ndiye anaongoza.
Hapo zi. Na kwa like overall points wa kwanza ni ngapi? Amefika hata 200.
Wapi, wapi, wapi. Sahi bana, it's unpredictable.
Kwani wanapanga kikosi gani hiyo? Kikosi gani hiyo?
Sahi it's unpredictable. Watu walikuwa wame triple captain Haaland.
Guy, na alipatiana sijui 5 points. Ah?
By then nani alishine last week? FPL.
Nicole Palmer.
Cole Palmer.
He had 50 points na hakuna mtu alifika 50 points. Nicole Palmer peke yake. Na mtu mwenye huyo ni mtu mwenye alimcaptain. Kama mi by the way alinipatia 50 points. Wasi wengine pale wananipea 2, 4, kina Watkins wananipea sijui 8, but for Cole Palmer alipatiana 50. So over yangu ilikuwa by the 80 what? 86 points.
So guys, two people that you should not miss in your FPL. This is just a random advice.
Cole Palmer.
Usimiss Cole Palmer na usikose Watkins.
Ama Watkins.
Sai Durandi anashine by the way.
Hata Duran. Watu hao wawili usikose pale.
Yeah, they are really performing. Kabla hatujatoka pale kwa UEFA Champions League, Bwana Onyi, tupatie matokeo pale. Kuna umeanza ukisema Bayern Munich na Real Madrid. Kuna timu nyingine ambayo haujaongelea kidogo pale. Mwana Arsenali amempiga PSG mabao 2-0. Of which hatukutarajia.
By the way, A shout out to all the Arsenal fans.
Yes.
Najua you guys are having a good time, by the way.
Ni hard times by the
But Arsenal niliwatch some minutes of the first half into that game. Wale wase walikuwa na press. You could see the zeal, the anxiety.
Sana sana. Ya kupata ushindi.
By the way, Arsenal sahi it's a top team. Ndio tuambiane tu ukweli.
Sana sana.
Bayern ndio kidogo walituangusha juu ukiangalia trend yao wamekuwa wanapigana, the least goals ni 3 goals.
Yeah.
But sijui kulikuwa aje bana. Bayern Aston Villa inapiga aje Bayern?
Like ni vile nilikuambia tu, ni ndio ni starting match. So kila timu saizi ni kujaribu kujiestablish vile wanakuwa pale, and then ukiangalia hawajajituma vile. Like kwa ligi Bayern Munich ni wakali kuliko ukikuja kwa UEFA Champions League, of which tuliona pia the previous Champions League what happened, walitolewa mapema sana. Like hawajitumi sana from the start, na hiyo affect because ukifika kama saizi tunasema hakuna second leg, so ni kupigwa once, hakuna kurudia, hakuna mahali watapatana na Aston Villa waende kurevenge.
So sahii as a team mkipoteza key player wenu, by the way, mko mbaya tu vibaya.
Mbaya sana, mbaya sana.
Mko mbaya. Juu kuna a lot of games.
Yes.
By the way, as a Man City captain ama as a Man City representative, by the way, jana tumeshinda 4-0. It was so easy for us.
Congrats, congrats, si mbaya.
You should mention big teams.
Mlipiga timu gani? Ilikuwa inaitwa Slow?
Ilikuwa inaitwa aje? By the way, hata siku
Ni slogan ama ni nini? Yes, jina kama hilo. But of course pia lazima tuwapige shout out Juventus. Walipata ushindi 3-2 despite waliweza kupata a red card. But waliweza kupata ushindi na walikuwa away.
The big man Dusan Vlahovic.
Dusan Vlahovic pale anafanya kazi. Bila kumsahau huu kijana anaitwa Boniface kutoka Bayer Leverkusen.
Nigeria International.
Kama by the saizi kama kuna player ambaye ako na like ni mse ambaye ako na creativity, ako na physique, and then ni mse wanasema ni drama guy.
Victor Boniface.
Ukiangalia hata mabao ambaye anayafunga pale, akishafunga unamwona kila siku anakuja na like dance moves, kila siku ana invent. So ni jamaa ambaye anaangaliwa sana. Sijui kwa nini by the way hatuna fantasy ya Bundesliga.
But unaweza mweka ya UEFA. Si kuna UEFA? But sasa unaambia Manchester United wa sign Victor Boniface ama unasema aje? Ama atakuwa kama Sancho.
Atacheza wapi?
Atacheza wapi?
Atacheza wapi?
Sasa Zirkzee anaweza bench Victor Boniface.
Wataweka Wapi?
Hojlund anaweza, but ukiangalia pia hii Bayern team yao, I think by the end of the season itavunjika kiasi juu Florian Wirtz ako on market sana.
Yes. Wanahitaji Sana.
Alafu obvious Victor Boniface atatoka, but tunaomba tu wasi make the wrong decision kama ya Osimhen.
Ya nani? Victor by the way alienda Galatasaray, of which ashafunga tayari mabao. Ameanza kukiwasha pale, and ni vile tu klabu Napoli unajua naye wakisema utakikani hapa inabidi tu ujiondoe. So angekuwa na chance to play at Napoli, of which ilimfanya atoke aende Galatasaray. Na Chelsea walitaka sana kumsajili and also Saudi Arabian clubs pia nao walitaka sign yake, but haikumake. The demands zilikuwa high from the team. But Galatasaray wakasema sisi tutamlipa mshahara for this time being. So kama mtaruhusu akuje, wacha afike pale, na alienda pale. Moving on. Saizi ukiangalia hiyo table ya UEFA Champions League.
Yes. Yes.
Sasa hivi tungesema kwamba wacha ikatiwe hapa. Kuna watu ambao hawangepata, like hawangekuwa na bahati.
Yes.
Of which sasa hivi hebu tuambie From number 1 to 16 ni timu gani unaona pale wamepenya ama unaonaje ni timu gani?
So umesema number 1 to 16. Number 17 ni Real Madrid. So imagine
So kama ingekuwa inakatwa leo,
Real Madrid wangeenda nyumbani na Playoffs, yeah.
wangeenda playoffs. Yes, wangeenda playoffs.
But unajua Ancelotti hiyo game pia. Unajua pia kukuanga overconfident sometimes ni mbaya.
Iko na shida.
Umebench Mbappe, umebench Modric, umebench sijui nani, unachezesha watoto. Unajua
Then you expect to win na like ni a top match ambayo unafaa kushinda.
But Real Madrid wako na history. Nimekuja kuamini kwa maisha history repeats itself. So lazima
Watajipata tu bado pale juu. Ndio maana nakwambia saizi hakuna ile pressure mob. But tukiangalia
By the way, Dortmund pia inafanya fiti. Nao number 1 uliona walipiga Celtic 7-1.
7-1.
Na kuna huyu jamaa walisign bana anaitwa Sa Guirassy.
Fanya kazi kweli.
Anafanya kazi by the way, anacheza fiti.
Yes.
Yeah. So Dortmund inafanya fiti. Alafu katimu kadogo Brest, imagine Brest number 2. Brest I think ilipiga Salzburg.
Yeah, walipiga Salzburg na ikawasaidia sana. Unajua wakiendelea hivyo it means watasalia top, tuseme 1 to 16 watakuwa pale. Na hiyo ndio the best ya hii draw. Like ukikuwa hapo juu, ukihakikisha umeshinda zako, uko on the safer side.
Sasa una imagine semi-final una watch ya ati una watch semi-finals ya tuseme timu gani Bayern inacheza na Brest ama hiyo ina bo literally.
Ama ukipata draw. Shakhtar Donetsk. But ndio maana tunasema hii like the league vile waliweka hii draw iko controlling sana.
Yes.
Iko controlling. So yule ambaye atakuwa anashinda, hizo ndio timu tutapata pale juu. Haitakuwa ni yule ambaye tumemzoea, lakini mwenye atapata ushindi huyo ndiye tutamwona pale finali. So we expect more by the way from UEFA Champions League. Ndio tumefika match day 2, like ndio tuko match 2. Hatujafika hata hatujamaliza zile za pots. Then ndio tutaona vile mambo yatakuwa, of which we know number 1 to 16 wataqualify direct entry. And then from 16 to 26, yes, wao watakuwa wanaingia playoffs, and then wale ambao watakuwa chini yao ni kuambia kwa heri ama tuonane msimu ujao. Just try next time. Hao watakuwa wanatoka moja kwa moja, but hawa wa kutoka number 16 up to 26 25 ama 26 kitu kama hiyo, hawa wataenda playoffs and then watakuja kujoin hapa. Tutafute sasa kuingia round of 8, of which tutaingia sasa semi-finals na finali yenyewe. So we expect much.
We expect much. Na tuki expect much hivyo, unajua weekend pia iko na mambo. Actually we are just one day to weekend.
Yes. Your predictions za UEFA Champions League kwanza, ni nani atafika finali?
Finals.
Yes.
Finals, lazima tu Real itafika semi-finals, finals.
Itafika finals. Yeah.
Yeah, but sahi bana it's too early to judge. Nikisema Man City mtasema naonea team.
Ni mapema sana. So usimsahau mwana Manchester City hata kama unasema nimeona kikosi ni dhabiti pale.
Kuna Bayern, matimu ni mingi.
And then Bayern pia nao usije ukawa underrate pale. Bayer Leverkusen vile vile usije ukawaona. Arsenal pia nao wanakuja kwa kasi. So ni mapema sana, lakini tutakapokuwa tukisonga tutapatiana hizo highlights na vile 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 timu zitakuwa zimecheza. Tutakuwa tumejua huyu naye kakuwa mkali, huenda akafika semi finali ama finali yenyewe. Au sio?
Ndio.
Tukimalizia sasa turudi hapa nchini Kenya na haswa ligi mbalimbali zitakuwa break kidogo. KPL itaenda break because kuna international matches ambazo tunajipanga sasa hivi kuingia pale. Tuko group moja na Cameroon. Na unajua Cameroon ni kusema nini?
Lakini Onana alishasema anatuogopa, so
Onana alisema the only team ambayo ina
alishasema anatuogopa, so
yes. Tutakuwa tunacheza nao I think ni tarehe 10 this month. Yes, nita confirm the dates. But ubashiri wako bwana Onyae kama shabiki sugu wa timu ya nyumbani. Timu ya nyumbani ni ipi?
Timu ya nyumbani Timu ya home.
Ingoa ama Yes. Ya KPL.
Ya KPL.
Yes.
Hey. KPL za Wapi?
Ama unashindwa kuchagua hata.
Una support tu local talent, but FC.
FC.
FC, FC Leopards.
Wazi wazi. So sasa for the national team, watakuwa wanacheza na Cameroon home and away. Tupatie prediction zako pale because tuna tie na wao 4 points each, Cameroon and Kenya. Zimbabwe achana nao pale, wamenyoroshwa. Your prediction hizi matches mbili, home and away, unaona aje mambo yatakuwa for team Kenya ama team Cameroon?
By the way, tutapigia Cameroon kwao, alafu wakuje kwetu to draw. Simple.
So ni 4 points zitakuwa garnered pale.
Yeah, 4 points. Yeah, Kenya ni hatari ba.
Na unajua, by the way, vile tulicheza pale, like our ranking worldwide ilienda kusonga juu. Ilisonga, tunakuja pale.
Yaani unaona saa hii venye tuna change nchi yetu from the top. Tukimaliza tu corruption, then we shall have a very
Sema the only thing hindering Team Kenya from prospering ni corruption peke yake.
Corruption.
So your prediction, final scores ya hizo game mbili ndio nataka.
Final scores.
Yes.
By the way, ya kwanza tutashinda 2-1, alafu ya pili tutaenda 1-1. So by the end of the day tuko na 4 points, hiyo ndio kitu ya maana. Onana aende home.
Onana aende home. So Team Kenya still your our ni our support. Ni our support.
They need Our support iko.
Iko. Iko. Tunazidi ku support timu zetu za Kenya vile vile, uweze kuandikisha mambo kama haya mazuri, vijana wetu wasonge na mambo waende kucheza hata ligi za juu. Tuone pale EPL, tuwaone La Liga, tuwaone Bundesliga, na hiyo ndo pride ya sisi kama wanaspoti. Tukimalizia, timu ya St Paul's University Soccer. Hapa siwezi sahau. Ni kwamba watakuwa wanarejea their first match ya these university matches ambazo zinafanyika pale Kenyatta University.
KU.
And then hii ndio itakuwa yao ya kwanza.
Yeah, by the way, this is the first game like since ni last year. Si last year. Ni April.
Walicheza the previous semester.
Kusa games.
Yes.
Football.
Yeah, ile ya kwanza, the first semester.
Si ni April, like the last games ni April.
Yeah.
So alafu pia kuna some changes, of course, kuna some players wametoka. Wengine wako, but sisi huwa tunaacha mark everywhere we go. The team is equally strong.
Yes.
So the first game, we expect to do better.
Yeah. Na nimeona, nimewacheki pale uwanjani, they are doing their best kufanya mazoezi wakiongozwa naye kocha Mike pale Satya, anafanya kazi nzuri manzee, big up. And then amekuwa akisupport both teams ya ladies na ya men.
Yes.
Mazoezi pale, unajua bila mazoezi haya mambo huwezi ukasonga mbali. So this weekend ambayo ni kuanzia Jumamosi na Jumapili kutakuwa na Kusa matches pale chuo kikuu cha Kenyatta. Ubashiri wako kama shabiki ama timu yako ambayo una support ni gani? Hebu niweze kujua pale kwa comment section. But for this one, SPU watakuwa wanacheza na Daystar Falcons. Ukisema Daystar inanikumbusha the match they had between Daystar and Kenyatta University ambayo ilifanyika the previous semester hiyo ya kwanza ya Januari. Kama kuna timu ambayo inaleta pressure mingi ni Daystar University, SPU, Kenyatta, both Ruiru na Main.
Alafu kuna USIU. USIU bana iko na kijana mwingine mdogo anakimbiza watu. But Daystar pia ni wafiti.
Sana, sana. Yes.
So hii game actually Itakuwa kali.
itakuwa kali na itakuwa on Sunday, on Sunday.
Yeah, so hii game prediction yangu ama venye nimestudy game. Hii game haina mabao mingi. Yeah, unajua kama mmepatana nyi wote mnajua kucheza ball, like kila mtu anaweka ball chini.
Kila mtu yani ile carpet.
So unaona kupiga attacking inakuwa ngumu. So hii game itaisha 1-1 ama 2-1 ama hata 1-0, but ni under 2.5.
Yes.
But tunaomba maboys wetu wametrain fiti.
Yes.
So I guess with the help of the fans. By the way, kuna mafans wengi wanataka kuenda na basi inakuwa tu bure.
Kama wewe ni fan Na umeona tutakuwa tuna post pale kwa group zetu kama kutakuwa na space ya mafans.
Kama wewe ni fan.
Lakini kama itakosekana bado ni sawa, unaweza ukatumia 150 bwana ufike KU. Kwani kuna shida? Eh? Hakuna ticket unaenda kulipa grao.
Hakuna ticket unaenda kulipa.
Ni fare yako ufike huko. But kama kuna space ya mafans mtaambiwa pale kwa group tuweze kufika pale KU for the support. Lastly, SPU ladies watakuwa wanacheza na KCA. Hiyo itakuwa on Saturday.
Hiyo pia tuseme ni walkover. Juu wale madem game 1 walidraw. Game 2 wakashinda 1-0.
Wakashinda. Yes.
So this one automatically wanashinda.
It's a win.
Kuna striker pale anaitwa Bitu. Atafunga.
Bito wakiwa na Nasike.
Unajua nimesema live on camera.
Nasike kwanza ndiye mfungaji wa mechi ambayo walishinda.
Atafunga.
Yes.
Na by the way kumekuwa na campaign of late. Madem like hii shule iko na wasichana wengi, umeona?
Yeah.
Na kuna wasichana wenye wako na talent ya ball ama wako na talent ya kitu.
Na hawajafika ground.
But unajua dem kujitokeza, like dem ujitokeze tu unasema unacheza ball.
Ni ngumu sana.
Like huwa ni tricky.
Yeah.
But kumbukeni bana, hii talent ni Mungu ametupatia. So like mtoke, Muitumie nyi wote.
Tuitumie.
So like kama kuna dem pale nje anajua kucheza ama ako na talent ya ball ama talent ya kitu yoyote, feel free.
Any game, any game.
Feel free.
Fika grao.
Yeah, feel free. But I think mazoezi ya hii wiki imekuwa fiti.
Yes.
So team zetu zote actually tunawahopia wa win, of which wata win.
Yes.
Alafu kulikuwa na lawama moja.
Yes.
I know huo unakuwa kwa ground every game.
Yes.
Yeah, na tukiangalia channel yetu wase wanasema bana yani wewe una cover tu game za madem sana. Una cover sijui roll ball. Unatafuta nini roll ball? Unatafuta nini?
Unajua as a sports person unafuata kila game. Hakuna kubagua ati hii ni hockey, hii ni soka. But of course kuna ile ambayo unajua hii itakuwa na according to my schedule hii ndio naweza fika. Unaona? But this weekend SPU men manze, bet on that.
Tutakuwa hapo.
Tutakuwa hapo ground na hiyo support lazima. Also timu zote ambazo zitacheza on Sunday tutakuwa tuna cover those matches, so msikuwe na worries. Tutakuwa ground, tutawaletea updates kila kitu yani on Sunday from Kenyatta University.
Na inafaa, unajua by the way inafaa ndio tusukume hii notion ya wasee wanafaa kujitokeza ku like watch ball.
Yes.
So tunafaa to come up na kitu like maybe tuseme present gift or something.
Yeah.
Yeah. Msee mwenye atajitokeza predict Ajitokeze ya predict game ingiane, like tukuwe na hiyo stuff ya kureward mafans pia.
Amefanya kitu. Sana sana. So mafans waanze na kutoa prediction zao. Ndio ukiona mambo inaenda poa, manze mbona tusimsurprise?
Mbona tusikusurprise bana?
So kuna surprise this weekend fans. Top prediction zako za SPU versus Daystar Falcons itakuwaje? Kumbuka ladies wa Daystar walitoka draw na SPU. That is ilikuwa the first match. So kwa men, je, bado tutatosha nje nguvu jamani? So ni game ambayo tunangojea sana on Sunday. Tutakuwa pale ground kuwaletea mambo yote. Sina la ziada by the way.
By the way, tuwaambie predictions wanaweka wapi?
On our pages at Jamvi la Spoti, that is on YouTube.
Yes.
Of course tutakuwa tuna upload this video ama iko uploaded already pale, because kama una watch, si una watch on YouTube.
Yes.
Yes, eka comment yako pale, and also on our Facebook page, enda pale Commander wa Spoti, utanifuatilia pale na prediction zote za kila weekend, haijalishi ni timu zote za Kenya ama wapi, like EPL all matches tunatoa predictions na mshindi lazima tunamzawadi ka kitu. Yes.
Na usitake kujua ni ngapi, of course it will sustain you for some good time.
Yes. Si kidogo na Si yenye tunaweza tu.
Si kidogo.
Yeah, so guys, we have come to the end of our show ya leo. Imekuwa murwa kabisa. Keep on following, keep on sending your comments na kila wiki manze, this Jamvi la Spoti. Bwana Onyai, your last words by the way tunapomalizia kitengo cha leo, and also a word of ya kumotivate mtu ama ya kumsaidia pale nje ni gani?
My last words ni bet responsibly. Na kama uwezani na Aviator, kuja ucheze the other style of betting, but At least ukuwe na kabudget kako ka bet, ndio kama kametoka, like kama imeenda ni hivyo, unangoja until The next weekend.
Ngojea tena next weekend. Usibeti game tano kwa siku moja.
Yeah, na wanaume na advice mjitokeze mkam bana to watch ball, tufurahie ball because that is the only thing. So unasikia ule Sunday like watu walimruka. So kitu tumebaki nayo ni football.
Ni football.
Yeah, so guys, tupatane next time. Adios.
Wanasema Sandy alipatana na kababa, kumbe si kababa. Story for another day. So guys manze, thank you. Keep following na washukuru sana mashabiki. Every week mnaleta hiyo support sana na tunashukuru sana. Tuzidi hivyo, tujenge, tujengane na tukuzane because this thing is ours. Let's own it. Naitwa Komanda wa Spoti. Niwashukuru sana wase wangu wenye wamekuwa kwa production manze, muhimu sana. Meneja wa Spoti pale kwa production na editing, kazi safi sana. Mnaweza niambia from the previous ones, mmeona vile anafanya kazi. Vile vile Man Pilazo amekuwa pale sound, anasema kazi imekuwa freshi sana, na watu wangu wa lights pale, kazi safi ambayo wanaifanya. Shukran sana na Mungu aweze kuwabariki. I go by the name Commander wa Spoti, mitandaoni kote tufuatilie pale.